Yoyote atakayofika lazima akiingie kisu.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia tu waje, na kocha atakaa chini atatengeneza programu ya mechi ile.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hiyo, tuna hakika kabisa tunaenda kupambana, tutahakikisha kwamba Al Ahly anaondoka kwenye hatua hii ya mwanzo ambayo tunasema kama robo finali, kwa sababu ndio tumeingia pale. Ukimaliza pale unacheza mchezo wa pili kama nusu.
Baada ya dakika 90 nimemwona pale Jean Oto Baleke akichechemea. Pengine hii mnaipokeaje kama mashabiki wa Simba? Anaweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa tarehe 5.
Ndio maana ukaona Boko kaingia naye kafanya makubwa, kufanya madogo. Hata kama anakosekana, siamini kama injury kubwa, kwa sababu injury inaweza kuwa ni ndogo, kuchechemea kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ataenda bado, tarehe 5 ni mbali, lakini licha ya tarehe 5 Simba tuna kikosi kipana. Unaona kina John Bocco, lakini kuna Moses Phiri anatamani arudi tena uwanjani aje kufanya makubwa. Naamini akipewa nafasi na yeye atafanya yale anayofanya Baleke. Hamna mchezaji aliyokuwa uchu wana. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ana uchu na akipata nafasi ataudhihirisha kuwa yeye ni bora. Umeona? Kwa hiyo hii shida haitusumbui. Ndio maana leo hata Luis Miquissone alivyokosa lalamika. Kwa hiyo kila mchezaji mzuri. Wewe kaingia kipindi cha pili kaonyesha makubwa. Unaona akikaa na mita kitondo kibaya anazo zile pale nipe pale na Saido na Saido wanapiga wanaondoka. Ile ndio testa ya mpira ambayo wana Simba tunaitaka na imefanyika leo. Nasema tu tunatamani tena atakayekuja mwingine tumpe habari yake.
Tarehe 5 mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa NBC Premier League. Kama mashabiki mmejiandaje? Safari ipoje kwa upande wako Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba?
Safari iko vizuri. Unajua baadhi ya matawi mengi yanaondoka tarehe 4, tarehe 4 usiku.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kama na tawi langu la nguvu ya Simba asilia Temeke, wilaya ya Temeke, tutatoa gari yetu itaanzia Sudani, nauli 58,000, tutaondoka tarehe 3 saa 12 jioni.
Ndio.
Kwa hiyo mwana Simba yoyote anayohitaji kwenda kusupport Simba, basi tunawaambia tuwapige namba 0713 477 118. Tutawasiliana, tutapanga taratibu, basi atakuwa na sisi kuungana, tutaenda kuipigania timu yetu Mbeya.
Simba nguvu. Watu ambao wanapenda soka wanasema kwamba mwalimu Robertinho kuna muda anakosa plan B, lakini leo kama ameprove wrong hivi, kipindi cha pili amefanya mabadiliko ambayo kwa upande mwingine ameweza kuleta matunda na kuweza kupata sare katika kipindi cha pili.
Maoni ya watu huwezi kujibu yote ukayamaliza, na nchi na watu wengi, karibia watu milioni 60 eh?
Ndio.
Milioni 60 eh? Mtu people na watu wote hao wana uwezo wa kuongea. Sasa huwezi kujibu kila mtu na maoni yake. Kwa hiyo kuna mwingine Robertinho anasema mzee, kuna mwingine anasema Robertinho hana maarifa, mwingine Robertinho sijui hajui kufanya sabu, anachelewa. Sasa watu wote hao huwezi kujibu. All in all ya kwa lengo ya Robertinho yanafikiwa. Robertinho tumemwambia bana we, hii Simba tunakumbuka wakati tunakuchukua mwezi wa 12 ulikuta wapi? Nilikuta group stage, na mwaka huu tunaitaka group stage. Usituishie njiani. Hayo sisi sio maisha yetu ya kubahatisha. Leo upo, kesho haupo, kama umeme wa TANESCO. Tupeleke hatua ya makundi, ametupeleka hatua ya makundi. Kwa hayo mengine yanabaki kuwa ni maoni ya watu, na sisi tunapokea kama klabu na tunawafanyia kazi. Uzuri ni kwamba we have a time. Hii ni mwezi wa 10, tuna wastani wa miezi mitatu hapa kabla ya kufikia group stage. Tunachoahidi ni kwamba timu yetu itaendelea kubadilika siku hadi siku na hatimaye kufikia ule ubora ambao kila mwana Simba anauhitaji.
Miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa leo hii, semaji, ni kutokuelewana kwa wachezaji wakiwa viwanjani.
Mmemaliza hapa.
Wanatamani
Maswali yenu yote yako very negative. Yote kwa yote, leo hii tunampongeza Captain John Bocco. Aha. Wakati kipindi cha pili mwalimu Robertinho anamnyanyua John Bocco anaingia uwanjani, mashabiki wa Simba wote walikuwa wameshika roho, aya, Bocco tena wa nini? Kila mmoja anawaza, aya, Bocco tena mwalimu. Kumbe mwalimu Robertinho anajua kitu gani anafanya. Na mechi kama hizi ndo unahitaji mwenye timu yake sasa. Unahitaji yule mzee mwenye timu yake. Captain John Bocco anaingia. Na baada ya kuingia uwanjani Mashabiki wa Simba wakaanza kumzomea na kuna wakati wakamrushia hadi vyupa. Uzuri ni kwamba Captain Bocco ni mtu mkomavu, ni mtu jasiri, akawa ameshaelewa hawa watu wananipa ujumbe gani. Kiuhalisia ni kwamba wale watu wakati wanarusha zile chupa wanamwambia Bocco, wewe ndo tunakutegemea, tupeleke hatua ya makundi, hatuna mtu mwingine humu ndani, wameshatepeta. Captain wetu baba, tupeleke hatua ya makundi. Kila mtu akirusha chupa, wewe Bocco, tupeleke hatua ya makundi. Bocco akaelewa watu wanataka hatua ya makundi, watu wanataka kwenda group stage ya CAF Champions League. Bocco akachukua mawazo yao, akachukua mali, akaingia, akapekecha, akapeleka shuti moja, watu wakajiweka. Captain John Bocco anatupeleka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie wale wote ambao walimfikishia nahodha John Bocco ujumbe wa kwamba Bocco baba, tupeleke hatua ya makundi, hali zetu ni mbaya, tutaweka wapi sura zetu, mambo yameshakuwa magumu. John Bocco, tupeleke, wewe ndo mwenye timu, wewe ndo mzoefu na huu uwanja ni uwanja wako, Azam Complex. John Bocco akachukua mawazo yao na ametupeleka hatua makundi, na John Bocco amewasamehe wale wote ambao wamemrusha chupa kwa sababu walifanya vile kwa nia njema ya kumkumbusha, na Bocco amesikia alichoambiwa, ametupeleka hatua ya makundi, watu group stage.
Tumalizie na tusimalize.
Tusimalize, tuendelee tu.
Kwanza niwapongeze.
Mmemaliza hapa.
Ngoja kwanza at least ya kupongezwa hapa, maana tangu umeanza hatujapongezana. Yani
Kwanza niwapongeze kwa kutinga kwenye group stage ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pengine unaweza kuwazungumzaje Power Dynamos, labda wamewasumbua kidogo kufika kwenye hii hatua?
Umechelewa kuja mama eh? Umechelewa kuja eh?
Tumechelewa wengi semaji.
Mlikuwa wapi?
Mambo mengi semaji.
Mambo mengi vipi?
Hongereni.
Ujamhoji semaji ulikuwa wapi?
Ulijificha.
Power Dynamos kusema kweli lazima tuwapongeze. Wameonyesha mchezo mzuri sana hii leo. Wameonyesha ni kwa namna gani wao ni mabingwa wa Zambia na wametoka kwenye ligi ambayo ina ushindani. Wameonyesha kiwango cha hali, na watu lazima wakumbuke hawa Power Dynamos hawajatoka kwenye nchi yenye vita, wametoka kwenye nchi ambayo ligi inachezwa, kwa hiyo wako very active, ndio maana mechi ikawa ngumu. Lakini yote kwa yote lazima watu watambue kwamba hii ni Simba Sports Club, na tulisikia maneno yao kwamba na wao ni timu kubwa. Timu kubwa Ndola, sisi ni timu kubwa barani Afrika. Tumewapelekea moto hii leo, safari imewakumba. Hapo cha kusema tu ni kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, mnyama hatua makundi.
Kwa kile ambacho kimefanyika hapa semaji, mashabiki walikuwa wengi, lakini kuna muda uwanja ulitulia, ni kama watu walikata tamaa hivi na Simba kutinga makundi.
Sasa kama unaona mambo hayaendi, unataka uendelee kushangilia tu kama mwehu, unakaa unatulia, unakaa unatulia, unafanya tafakuri.
Si ulisema chini kwa moto ukanyaga?
Kwa hiyo kuna muda mashabiki tukatulia, tukafanya tafakuri, tunaingiaje hatua ya makundi, ngoma imesha kwa ngumu. Yani we just imagine unatolewa hatua kama hii champion timu kama Simba, unakuwa umevuliwa taulo ukweni, na Simba Sports Club hatukuwa tayari kupata fedheha ya namna hiyo. Kwa hiyo tukatulia, tukaskuti, tukapanga sheria, tunafanyaje hapa, tukaipata sheria, tupo group stage.
Ahmed, mmetoka kucheza katika dimba la Azam Complex Chamazi. Sasa majeshi yanarejea katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Wana Simba ni ipi hasa kuutumia ule uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kabla ya kurudi Benjamin Mkapa, tuna safari ya kwenda Mbeya.